Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Ongea kwamba eti Banaponga inawakimbia kwa sababu iko na wale wachezaji. Neno gani kwa wale wachezaji wawili, Monga na Sokolo?
Kwanza nitoe pole kwa hiyo timu ya wachezaji hawa wawili ambao wanajitegemea ni Asukolo na Monga, nitoe pole kwa wao. Yale mazoezi ambao walikuwa wanafanya Asukolo na Monga.
Yo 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 yo, bwana mambo vipi? Leo tuko kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu hapa Lack the Cash, able from 3 Boys. Yeah, leo tuko na brother hapa, tutapiga naye story moja mbili tatu ili kupata nne. Yeah, bwana mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Kennedy BN Msaka.
Ndio. Hivi Kennedy kama Kennedy ni mtu gani?
Ya, Kennedy ni mtu mmoja simple sana ambaye hana makuu sana.
Oh, hivi tukitaka tumpate Kennedy tunampatia state gani?
Kwa sasa hivi niko Des Moines, Iowa, lakini nimetoka Minnesota.
Okay. Tulitaka tuulizie moja mbili tatu ili kupata nne na atajitambulisha na vitu vingine, najua ashajitambulisha tayari, lakini tutamuuliza zingine swali ili tujue zaidi sana. Hivyo ni mchezaji wa timu gani?
Ya, sasa hivi mimi nachezea Banaponga ya Des Moines.
Banaponga. Kipindi cha zamani ulikuwa unachezea wapi? Maana unasema sasa hivi.
Ya,
Yaani kuna before wewe kuchezea timu nyingine.
nilikuwa Okapi pale Minnesota ndio nilikuwa nachezea kama vile captain wa timu.
Okay, hivi una miaka mingapi hapo unachezea nani Banaponga?
Ya, sasa hivi na miaka 3 niko na Banaponga.
Okay, unaweza kutufafanulia kidogo aje kuhusiana na timu ya Banaponga?
Ya, Banaponga ni timu ambayo nimeipenda, nimefurahia kama vile mchezaji nikijiunga na timu lazima nifurahie timu yangu ambayo niko naichezea mpaka sasa hivi. Ni timu ambayo iko nafanya mazoezi vizuri na ina wachezaji ambao wako kidogo na quality, kidogo discipline ipo, pia uongozi, nikiangalia hata makocha kidogo wanatuamsha kufanya mazoezi vizuri.
Ndio. Oh, tunataka tujue maana Kennedy ni mtu ambaye lakini hatubahatiki sana kuona anacheza game nyingi. Sasa hii ni kwa sababu gani, inatokea na nini?
Ya, ni kweli hii ni swali ni nzuri sana na nitakia niijibu kama gisi imekuja.
Ndio.
Ya, mimi niseme kwamba nimecheza mpira kidogo, sio sana, lakini nikiangalia pembeni yangu kuna madogo ambao wanachipukia kidogo, na mimi natakia niwachie nafasi. Mimi nakuja tu kuwapa tu hamasa kwenye mazoezi, makocha wakijisikia kunipatia nafasi nitacheza.
Sasa yaani unakuwa unataka sana kucheza nani game za nyumbani ndo na kwa bahatika kukuona kama vile za Iowa tu zaidi sana. Huaga natoka kwa sababu gani?
Okay, kulingana na game za nje niseme kwamba kazi kidogo inanibana, kazi yangu inanibana, hainiruhusu sana kutoka nje. Nikitoka vile lazima niombe ruhusa na sio sana mimi kupewa ruhusa kikazi, na ndio maana naona game za ndani naonekana sana.
Okay, hivi Banaponga kama Banaponga mwaka huu ushacheza game ngapi?
Mwaka huu nafikiri tumecheza game najua ni tatu kama sijadanganyika, kati ya tatu au mbili, na katika hizo game kuna zingine zimefeli hapa katikati, nilikuwa sipati muda na sijahusika hata kwa game. Nimecheza tu game moja, yes. Game moja tumecheza Iowa City, right? Ya, ndio game nimecheza na tumefunga kama saba hivi.
Okay, kama saba, yeah. Okay, tunasikia malalamiko mengi sana kuhusiana na timu zingine kwamba eti Banaponga wanatumikisha uchawi. Hiyo ni ukweli au vipi?
Ya, hilo swala naweza nikajibia kwamba ni imani ya mtu kwanza. Ni imani ya mtu amejijengea mambo ya hayo, kama vile mpira unachezeka tu na uchawi, lakini mimi najua mpira kwanza ni mazoezi, lakini hizo zingine timu zinatuogopa kwa sababu ya quality ya mazoezi ambayo tunaweka, discipline ambayo tunaweka mazoezini, na ile inafanya watu wengine waone si bure watu wanacheza hivi. Hicho ndio maana watu wanafanya nini, wanatuogopa.
Hivi Banaponga kama Banaponga inapata challenge gani kwenye timu zingine kama vile Rock Island, USA High ya Indiana na Kansas City ile sijui kama ndio Leopard kama ndio ile ya Kansas City ile ya Missouri?
Ya challenge mimi naweza nikasema mimi sijabahatika kukutana na hizo timu mbili, lakini kadri ninavyosikia challenge kwanza zile timu ziko nakuwa na hofu kwanza na sisi. Bara sisi tukifika pale wanakuwa na ile emotion sana kwamba tucheze na watu lazima tufanye kitu fulani. So tunajikuta tunafika sisi tunachukulia ni easy, kumbe wenzetu wamejiandaa sana. Tukifika tunachukulia kawaida, kutana na challenge pale tufanye nini inatuingia hata tukiwa uwanjani, mbona mabadiliko hatukutegemea hichi kitu. Yep.
Okay, leo tunapiga mastori na brother hapa Kennedy. Tushajua mengi sana kumuhusu na kuhusu timu yao ya Banaponga. Okay, Kennedy kama Kennedy, timu kama ya Rock Island unaweza kuambia mambo gani kwa leo au kwa sasa hivi?
Ya, kwa upande wangu mimi niseme Rock Island timu ijiandae tu kule kwao vizuri, na wakipata nafasi mwaka huu tukicheza nao, sidhani kama zile draw ambao walikuwa wanafikiria kwenye akili yao itatokea, kwa sababu nimeona tunafanya mazoezi ambayo iko serious. Taarifa yangu kwao wajiandae, ni timu kweli, sijawabeza kama kivile, na sisi ni timu, lakini sisi tunajiandaa vizuri zaidi yao, na tukikutana nao itakuwa ni moto.
Okay, timu ya Missouri sasa hivi ina wachezaji kabisa wakina Monga na School wale ambao walikuwa wachezea Regideso wapo kwenye timu ya Missouri na wengi sana kule Missouri wanaongea kwamba eti Banaponga inawakimbia kwa sababu iko na wale wachezaji. Neno gani kwa wale wachezaji wawili, Monga na Sokolo?
Kwanza nitoe pole kwa hiyo timu ya wachezaji hawa wawili ambao wanajitegemea ni Asukolo na Monga, nitoe pole kwa wao.
Yale mazoezi ambayo walikuwa wanafanya asùkùlù na Munga mle kambini na vingine ambao walikuwa wanategemea sio hapa USA. Sasa hivi wale wachezaji najua sasa hivi wako kwenye kazi, muda huu niko naongea wako kwenye kazi. Wanaponga sisi tunajipanga vizuri kama vile kimazoezi. Tunajua muda wetu wa mazoezi sana, na nafikiri tukifika pale kwao wajiandae, tutafanya nao game itakuwa ni nzuri na hatuwezi kuwaogopa. Wale wachezaji tu wawili hapa, tuna wachezaji tu wengi, siwezi kuwataja hata kwa majina kwa sababu nikiangalia kila namba kwangu imefit well.
Yaani ni nzuri kabisa.
Yes. Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki zetu na kwa mashabiki zako pia, wewe mchezaji wa mpira.
Ya kwanza niseme asante kwa mashabiki ambao wanakuja kila mara kutushabikia hata mazoezi kwenye mamechi. Hongereni sana kwao. Pia na kwa mashabiki wao jua anaitwa local player Kennedy
Local player Musonda.
Muendelee kupiga huku kwangu tu zaidi.
Okay.
Niko na Tekashi ndani ya jengo hapa.
Okay, asante sana, tumeshukuru sana brother. Tutazidi bana.
Amani sana.
Okay. Sawa sawa.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.